Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، شهادة أدخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, alhamdulillahi kwa mara ya pili kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutujumuisha mahala hapa patukufu miongoni mwa mahala mutukufu katika ardhi yake. Ametujumuisha kwa madhumuni matukufu ya kudarasishana kitabu chake kitukufu. Tunatarajia kwa rehma zake na kwa fadhila zake na kwa utukufu wake atatujaalia kuwa miongoni mwa waja wake waliowema. Tunakuomba ya Allah kwa rehma zako na kwa utukufu wako utujaalie kuwa katika waja watakaoingia peponi na watakaosamehewa kwa makosa walioyateleza ya Rabbal Alamin. Katika wiki iliyotangulia darasa letu lilisimama katika aya ya 21 katika Suratu Ra'd. Ili twende vizuri, tutarudi katika aya ya 19. Aya ya 19 ambayo Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kubainisha na anakusudia kuweka wazi kwamba wale watakaoitambua tauhidi ya Allah, wale watakaoitambua risala ya Allah, wale watakaoviamini vitabu vya Allah hawawezi kuwa sawasawa na wale wasioshikamana na kuitambua tauhidi ya Allah na kutambua risala za Allah na kutambua vitabu vya Allah. Aya hiyo ya 19 akaianza kwa hamzatul inkar. Hamzatul inkar ndiyo aya yetu ya 19 imeanza hivyo. Kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, afaman ya'lamu, hivi yule anayejua. Neno ya'lamu limekuja kwa fi'lu mudhari, kwamba utambuzi wa huyo anayetambua ni utambuzi endelevu katika maisha yake. Anamtambua Allah siku zote kuwa wahidun ahadun, anamtambua Allah siku zote fardun samadun, anamtambua Allah siku zote lam yalid wa lam yuladu, anamtambua Allah maisha yake yote walam yakun lahu kufuwan ahadu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametumia fi'lu mudhari isharatan kwa ajili ya kufahamisha na kuashiria kwamba huyu anayeitambua tauhidi ya Allah hatakiwi leo kaitambua kesho ameikana, bali maisha yake yote anaishi kwa kutambua Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hana mshirika. Ndio Allah anasema afaman ya'lamu, hivi yule atakayekuwa anaishi na ufahamu huo, anaishi na ufahamu gani? Annama unzila ilaika min rabbika alhaqu, kwamba umeteremshiwa au pameteremshwa. Unzila ilaika, umeteremshiwa Muhammad, min rabbika, kutoka kwa Bwana wako mlezi, kutoka kwa Bwana wako msimamizi, kutoka kwa Bwana wako mwenye kukuruzuku, umeteremshiwa alhaqu. Wale wanaotambua kwamba wewe umeteremshiwa haki, kitabu, umeteremshiwa muongozo, umeteremshiwa mafunzo, umeteremshiwa hukumu. Kaman huwa a'ma, hivi mtu huyu aliyetambua ukweli na haki hiyo wanaweza wakawa daraja moja, wanaweza wakawa nafasi moja na yule mtu ambaye mpaka leo ni kipofu na anaendelea kuwa kipofu, kutokutambua kwamba Allah ni mmoja, kutokutambua kwamba Allah ana risala, kutokutambua kwamba Allah ameteremsha vitabu viwe viongozi wao watu. Watu hawa wanaweza kuwa sawa? Ndiyo tukasema hamzatu hii hamzatul inkar, kwa maana hawawezi kuwa sawa watu hawa. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Hilo ndiyo suala, kaman huwa a'ma, a'ma kipofu, innama, hakika si vingine, adatu hasrin, Mwenyezi Mungu anayadhibiti haya anayotaka kuyasema. Innama, hakika si vingine, ukweli ulivyo, yatadhakaru, wanaoweza kukumbuka haya anayoyasema Mwenyezi Mungu na kufaidika nayo haya anayoyazungumza Mwenyezi Mungu, ulul albabi, ni wale watu walio na akili na akili zao wanazitumia vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka wazitumie hizo akili alizowapa.
Tunapozungumza akili siku zote kidunia tunaweza tukawaona watu wengi wana akili, wanaorusha ndege wana akili, wanaotengeneza meli wana akili, wanaojenga maghorofa wana akili, wa halumma jarra. Lakini ulul albabi kwa mujibu wa kauli ya mwenyewe Subhana anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Hawa watu wanaotafakari hapa duniani, wakaiangalia mbingu, wakaliangalia jua, wakauangalia mwezi, wakajiangalia wao wenyewe walikotokea mpaka hapa walipo na wanakoelekea. Haulai, hawa ndio ambao kwamba Allah anawaita ulul albabi. Kwa hivyo innama, hakika si vingine, ukweli wa mambo, ukweli ulivyo, yatadhakaru, na hii imekuja kwa mudhari, wataendelea kukumbuka, wataendelea kuwaidhika, wataendelea kufaidika na mawaidha haya ya Allah. Ulul albabi, watu walio na akili ndio wanaofaidika kwa ujio wa mitume. Watu walio na akili ndio wanaofaidika na uwepo wa Qur'ani. Watu walio na akili ndio wanaouona kuwepo umuhimu wa wanawazuoni. Ulul albabi. Tayib, miongoni mwa sifa zao, alladhina, ni wale watu ambao kwamba yufuna biahadi llahi, wanatekeleza ahadi za Mwenyezi Mungu. Baina ya mja na Allah kuna makubaliano waliokubaliana. Mja aliweka ahadi kwamba mimi nitakuabudu wewe ya Allah. Kwa hivyo miongoni mwa sifa zao ulul albabi, yufuna biahadi llah, wanatekeleza ahadi na makubaliano yao baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna makubaliano baina ya Allah na waja wake. Taabudunani, makubaliano yenyewe Allah anawapa waja wake, muniabudu, wala tushirikunani bi shay'a, wala musinishirikishe na chochote. Ahadi hii wanaitekeleza ulul albabi. Lakini aya ikiendelea kuwasifu, wala yankudhuna almithaq, wala hawatengui mikataba na makubaliano waliokubaliana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio ulul albabi. Hadithi mashuhuri tunayoisoma mara kwa mara, pamoja na kwamba hatuifanyii kazi, Mtume anasema ayatul munafiqi thalath, aya za mnafiki ni tatu. Idha ahada ghadara, akiweta ahadi hatekelezi. Wa idha khasama fajara, ama ikitokea kuwa na ikhtilafu na mwenzake, ugomvi wake yeye si mdogo, anafanya fujo iliyozidia. Wa idha haddatha kadhaba, lakini akisimulia jambo lolote lile, 99% ya maneno yake ni uongo. Huyu ni katika wanafiki. Aya yetu inahusiana na jambo moja kati ya haya matatu, idha ahada ghadara. Sasa waumini wa kweli huwa hawana sifa hiyo, alladhina yufuna biahadillah, waumini wa kweli ulul albabi, Ni wale wanaotekeleza ahadi za Allah, wala yankudhuna almithaqa, wala ile mikataba baina yao na Allah hawaitengui, na wala ile mikataba baina yao wanadamu hawaitengui. Kuna mkataba baina ya mume na mke, kila mmoja anawajibika autekeleze mkataba ule. Unapoambiwa mathalan, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Huu ni mkataba, lakini mkataba huu wakati mtu kashafungwa jilemba, wakati mtu kashapewa upanga, wakati mtu kashachomeka gotamo hapa tumboni, amefunga lile tambaa hapa kiunoni, hata ukimwambia mkataba gani anakwambia nimekubali. Lakini wakati wa maisha ya ndoa hii mikataba haizingatiwi, na kwa maana hiyo watu watakwenda kuulizwa kwa nini hawatekelezi mikataba yao. Hal kadhalika mke na yeye anapokwenda kuulizwa akatakiwa ridhaa, huko nje yuko bwana Pandu amekuja kutaka kukuoa, bibi wewe unasemaje? Mimi nakupa ridhaa baba, nakupa ridhaa kaka, nenda ukaniozeshe mume huyo. Maana yake amekubali kuchukua majukumu yake na atayatekeleza kwa mujibu wa maelekezo ya Allah. Asipotekeleza yoyote kati ya wanandoa, aelewe ima ataingia katika sehemu ya unafiki au atakuja kuulizwa mbele za Allah kwa nini hakutekeleza makubaliano. Watu wenye akili wala yankudhuna almithaq. Lakini kuna ahadi baina ya watawala na watawaliwa. Watawala huwa wanasema mimi ninakuahidini nitafanya 1, 2, 3, mkinichagua nikiipata nafasi hii. Maana yake wanaokwenda kuchagua wameridhika na ahadi walioahidiwa. Wasipoitekeleza ahadi walizoziweka, waelewe watakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani tuna uhakika kabisa hakuna anaweza kusimama akawaambia bwana mkubwa hukutekeleza ahadi. Hakuna anayeweza kusema hivyo, lakini wasije wakafikiria ahadi wanazoziweka zitamalizia hapa hapa duniani. Watakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu waliwaahidi waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini na wewe unayechagua, maana yake unampa ahadi unayemchagua, nitakutii, nitakuheshimu, nitatekeleza maelekezo yako, isipokuwa katika yale tu ya kumuasi Mwenyezi Mungu na kukutii wewe, hayo sitayatekeleza. Na wewe unatakiwa utekeleze ahadi uliyomuahidi kiongozi wako. Usipofanya hivyo, utakwenda kueleza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wenye sifa ya ulul albabi yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq. Aya zikaendelea, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi, miongoni mwa sifa zao ulul albabi wanatekeleza na wanaunganisha kile ambacho Allah ameamrisha kiunganishwe, kwa maana ya silatul arham, kuunga uzawa. Katika darasa lililotangulia tulisema katika kitu ambacho kinaondoka kwa kasi sana katika jamii yetu ni suala zima la kuunga udugu. Hili suala linaondoka kwa kasi sana, Lakini ulul albabi yasiluna ma amara Allahu bihi, wanaunga kile alichokiamrisha Allah kwacho, anyusal, kiungwe. Kwa nini wanafanya yote hayo? Wayakhshauna rabbahum, wanafanya hivyo kwa kumuogopa Mola wao. Mola wao amewaalikia wale watakaokata uzawa, wale watakaoacha kutekeleza ahadi, wale watakaokuwa hawatekelezi mikataba, amewaalikia adhabu. Kwa hivyo ulul albabi wanatekeleza hayo. Kwa nini? Yakhshauna rabbahum, kwa sababu wanamuogopa Mola wao. Na khushui yao imeletwa katika mudhari, kwa maana ndiyo sifa yao endelevu, wanaishi katika khushui ya kumuogopa Allah. Wayakhafuna sua alhisab, wanaogopa siku ya Kiyama wasiwe katika hisabu mbaya. Mwenyezi Mungu anawasifu hivyo. Wayakhafuna sua alhisab, ay yakhafuna alhisaba sayia, wanaogopa hisabu mbaya, almuaddiya, itakayowapelekea lidukhuli nar, kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo wao wanajitahidi sana kwa sababu wanaogopa moto wa Jahannam. Imekuja katika hadithi ya mtume wetu, anasema man sarrahu, mtu anayevutiwa, an yubsata lahu fi rizqihi, anavutiwa akunjuliwe katika riziki zake, wa an yunsaa lahu fi ajalihi, na acheleweshewe muda wake wa kufa, faliyasil rahimahu, aunge uzawa wake. Anayetaka riziki ziwe za nafasi, anayetaka arefushiwe uhai wake, faliyasil rahimahu. Maana ya kurefushiwa uhai si kwa maana utaongezwa siku, hilo halitokei na halikupatapo kutokea. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mungu haupotezei muda, yani apotezi muda wa mtu ambaye tayari muda wake umefika. Kuongezewa umri maana yake ule umri wako mdogo Mungu anautia baraka. Kwa umri mdogo unafanya mambo mengi, unafanya kheri nyingi, kama kwamba umeishi miaka ya Nuhu. Mungu anakupa baraka hizo, lakini huwezi kupata hilo isipokuwa silatul rahimi au silatul arham. Ukiona maisha yamekwama sana, inawezekana ni mtihani, lakini inawezekana umewapiga pande ndugu zako. Rudi uwaunge ndugu zako, pita ukiwatembelea ndugu zako, usione simu inatosha. Watu tumemaliza udugu kwa kusema na kualika shughuli uko Jumbi, basi ndiyo shughuli ya mwanao itakuwa tarehe 25. Hii haijengi mahaba na mawadda. Lakini ebu inua hata kwa gari la ng'ombe, fika kwa ndugu yako, ndugu yangu nimekuja, kuna kikao, kuna taarifa ya harusi ya mtoto wetu itakuwa tarehe 25. Huyu uliomuendea, ikiwa wewe ndio umejiliwa, unanenepa kiasi gani? Unamuonaje yule ndugu yako? Amekuthamini kwa kiwango gani? Basi Mtume anatuambia maneno haya. Pia Mtume akaendelea kusema innal birra, hadithi nyingine anasema hakika ya wema, wasilata, na kuunga uzawa, la yukhaffifani su'al hisabi, mambo haya yanamkhafifishia mtu kuwa na hisabu mbaya yaumal qiyama, siku ya Kiyama.
Anasema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka usiwe na hisabu mbaya, jitahidi sana kuwa na sifa ya silatul arham. Subhana anatuelekeza hivyo. Tayib, walladhina yasiluna ma amara Allahu an yusal wayakhshawna rabbahum ay yahabuna rabbahum ijlalan wa ta'dhima. Wanafanya hivyo kwa kumtukuza na kumuadhimisha, sio wanamuogopa kama wanavyoogopwa wafalme wa dunia. Mtu anaweza akamuogopa mfalme si kwa sababu ya kumtukuza, anamuogopa tu, hapa nisiponywea hapa naweza nikachezea mkongoto. Sasa uoga wa hawa watu wa Mungu, hawamuogopi Mungu katika maana hiyo, wanamuogopa Mungu taadhiman wa ijlala, kwamba wanajua anastahiki Mwenyezi Mungu anyenyekewe, atukuzwe, kama ilivyokuja Mwenyezi Mungu akiwazungumza, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau. Kwa nini alulamau wanamuogopa sana Allah? Kwa sababu wanamjua Allah na utukufu wake, ndio maana wanamuogopa sana Allah. Na kila siku ukimjua Mwenyezi Mungu ndio utazidi kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anatuambia njia ya kumjua Mwenyezi Mungu, anasema man arafa nafsahu, mtu akijijua yeye mwenyewe ni nani, alikuwa wapi, ilikuwaje mpaka afafika hapa alipo. Ukijijua hivyo, Mtume anasema arafa rabbahu, huyo mtu ndio atamjua Mungu wake, ataujua utukufu wa Mungu wake, lakini kwanza ajijue yeye mwenyewe. Tunakwenda pamoja. Tayib, Mwenyezi Mungu anatueleza hivyo, wayakhshawna rabbahum wayakhafuna su'al hisabi walladhina sabaru. Allah akiendelea kuzitaja sifa za ulul albabi anasema walladhina, na wale ambao kwamba sabaru, wamekuwa na sifa ya subra, wamekuwa na sifa ya kuvumilia, wanavumilia kuacha maaswi. Wakati mwingine maaswi katika sura huwa matamu, Unaweza ukakuta matoto yanapita hapo shekhe, yamebeba mizigo, unaweza ukasema subhanallah jalla jalalu, umefahamu? Lakini ikawa wewe unavumilia, hapana, Mwenyezi Mungu kakataza hili. Wakati mwingine unaweza ukaliona jambo nafsi yako ikawa imeshatamani, lakini ukaiambia nafsi yako ittaqillaha, muogope Allah, ili kalikataza. Kwa hivyo hiyo ni subra, na hiyo ndiyo subra ngumu, kuyaacha aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Lakini subra ya pili, kuendelea kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku uswali, kila siku ufunge, kila siku uende Maka, kila uendelee na subra hiyo. Kwa hivyo Mungu anawasifu sabaru, wanasubiri ibtighaa wajhi rabbihim, kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wao. Jamani, liwe hilo, anayeswali ibtighaa wajhi rabbihi, anayetoa sadaka iwe ibtighaa wajhi rabbihi, anayesoma iwe ibtighaa wajhi rabbihi. Ikiwa hivyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaahidi watu hawa, wala saufa yardha, ataridhika mwenye kufanya hivyo. Kwa hivyo walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, ay sabaru ala almakarihi, wamevumilia ya kukera, talaban limardhati llahi, wanafanya hivyo kwa madhumuni ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wa aqamu salata, Na wakatekeleza ibada ya swala kwa kuzingatia nguzo zake, kwa kuzingatia sharti zake, kwa kuzingatia mujibati zake, mambo yake yote swala. Mtu akaisoma swala alafu akawa anaitekeleza swala, huyu mtu atakuwa katika ulul albabi. Sheikh Hassan Saqafu, tunasoma kitabu chake, anatuambia yajibu, ni lazima an yakuna almuslimu almusalli, awe muislamu anayetekeleza ibada ya swala, min ahsani nnasi khuluqan, awe katika watu walio na tabia nzuri sana. Kwa hivyo mtu yoyote anayeswali aonekane katika tabia zake, tabia zake zionyeshe kwamba huyu mtu kweli anaswali, lakini aishi na watu bilini, awe mtu laini sana, wasamahati, awe mkarimu sana, wanabili lkhisali lhamida, awe anaishi na yale mambo mazuri mazuri. Huyu ndiyo kweli atakuwa amethibitisha anaswali. Sio mtu anayeswali akikaa hapo barabarani matusi yanayotoka mdomoni mwake na yule asiyeswali afadhali asiyeswali. Huyu swala yake siyo. Lianna salata tanha anil fahshai. Kwa hivyo iangalie swala yako imefika katika kiwango hicho. Kama swala yako haijafika, kukwambia mboni unatukana wewe, mboni wewe unatembea nguo ulizovaa hazikustahiki utembee, mboni wewe unasema uongo na wewe unaswali. Iulize swala yako, ikifikia katika kiwango tanhaka anil munkari wal fahshai faqulil hamdulillah, sema alhamdulillah. Hiyo ndiyo alama ya kwamba swala yako kweli siku ya Kiyama itakwenda kukuombea. Lakini unaswali, ukitoka hapo unakata kibogoldi, ukiona mzigo wa watu hapo unautafutia uchochoro, pitia huku kwanza, nina salamu zako, tafadhali nipe namba zako za simu. Maana simu ndio rahisi kufanya maasi yote, maana mtu kama umuoni una uwezo wa kumwambia lolote ile, hata kama mkweo. Umefahamu eh? Swala kama hiyo sio anayoizungumza Allah subhana. Wengi wanaingia msikitini, lakini wengi hawaswali. Tunakwenda pamoja. Tayib, walladhi wa aqamu salata, na neno limekuja iqama. Iqama ingelikuwa jengo, maana yake ni kuanzia msingi, kuweka mawe, foundation, alafu ndio uinue nguzo. Maana yake wewe mwenyewe kwanza uwe twahara, swala inataka wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako uwe twahara, alafu kabla hujaswali ukachukue twahara, alafu nguo ulizovaa ziwe twahara, alafu unaposimama kuswali pawe twahara. Ebu iangalie hiyo ibada kwanza, lianna almushrikina najisun, si ndio? Washirikina hata wakiswali hawezi kuswali kwa sababu ndani ya nyoyo zao kuna ukafiri. Kwa hivyo mswaliji yoyote anatakiwa kwanza awe twahara katika moyo wake, lazima Uislamu wake uwe umethibiti, alafu zifuate hizo sharti. Ndio wa aqamu salata, wakawa wenye kutekeleza ibada ya swala, ay addau salata almafurudhata, wanatekeleza swala za fardhi, bihududiha, kwa mipaka yake, fi auqatiha, katika nyakati zake. Wa anfaqu mimma razaqnahum, lakini miongoni mwa sifa zao huwa wanatoa miongoni mwa vile tulivyowaruzuku. Kama ni vya wajibu wanatekeleza zaka, kama vya sunna wanatoa sadaka. Sirran, pale pa kutoa pasiri wanatoa kwa siri, wa alania, na pale pa kutoa kushajiisha, kutoa kwa dhahir wanafanya hivyo. Ay anfaqu ba'dha Amwalihim, wanatoa baadhi ya mali zao, allati aujabaha Allahu alaihim, zile mali alizowajibishia Mwenyezi Mungu juu lao, fil khafai, wanazitoa katika njia ya kuficha. Mahala pengine panatakiwa kuficha, mkono wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wa kulia. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kuwa wanaishi katika dunia, dunia ni mchanganyiko wa watu, kuna viumbe tofauti tofauti, hawawi salama hawa wapenzi wa Mungu. Watakutana tu na watu wakorofi, wengine watawatukana, wengine watawasengenya, wengine watawaongopea. Hawa watu wema ulul albabi, wanaposikia wameongopewa au wanaposikia wametukanwa, yadrauna bilhasanati, wao wanatumia wema kuondosha alsayiata, kuliondosha lile ovu ambalo wamefanyiwa. Hiyo ndiyo sifa ya watu wema, yadrauna bilhasanati sayia, mabaya wanayaondosha kwa kutumia mema. Ayadfauna aljahala, wanausukuma na kuuondosha ujinga wa watu, bilhilmi, kwa kutumia upole, waladha, wanaondosha kero za watu, bisabri, kwa kuvumilia. Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri ya pili, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anasema yadfauna bilamali salihi asayiata min al-a'mali. Anasema ikiwa wameteleza watu hawa wakafanya jambo ambalo Mungu hakuliridhia, haraka haraka huwa wanafanya jambo jema. Sawa, yeye mwenyewe kama mwanadamu imempitia kuteleza akafanya jambo baya, haraka haraka anafanya jambo lililo jema. Bimaana yafaluna alhasanati, wanafanya matendo mazuri, liyadrau biha asayiati, ili waweze kuyaondosha yale mabaya kwa kutumia mema. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume, hadithi sahihi, Mtume anasema wa atbi'i sayiata, fuatilizia lile baya ulilolifanya kwa bahati mbaya, lifuatilizie alhasanata, kwa kufanya jema, tamhuha, ili jema italifuta lile baya. Sawa, ittaqillaha haithu ma kunta, hadithi imeanzia huko eh? Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, kana watu kwa tabia njema. Ulaika, Allah anasema hawa waliotajwa hapa wametajwa na sifa tisa. Ulaika, watu waliozishika sifa hizo, lahum, wameshathibitikiwa mbele za Allah uqubadari, na mwisho mwema. Hawa ndio watu wa peponi. Kama yale maneno ya Bwana Mtume unataka kuyafanyia kazi, mahala pake ni hapa. Maneno gani ya Bwana Mtume? Mtume anatuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahisabiwa. Unaweza ukajipa matumaini ya kuwa mtu wa peponi, na unaweza ukajijua kwamba mimi ibakie kudura ya Mungu kupata pepo. Kwa nini? Watu wa peponi hawapa. Umefahamu eh? Watu wa peponi ni hawa tuliowasoma kuanzia katika aya yetu iliyoanza kwa istifham, afaman ya'lam annama unzila ilaika min rabbika alhaqu kaman huwa a'ma. Aya hizi zilizofata hapa Sifa hizi ndiyo sifa zitakazowasababishia watu kupata rehma na radhi za Allah na kuingia peponi. Kwa hivyo kama unataka kujiangalia niko wapi, shikamana na aya hizi utajijua uko wapi. Au jiulize, aya hizi ninaishi nazo au kama siishi nazo zote, ipi iliyo bado ingali na mapungufu? Lakini aya hizi ndiyo aya zitakazowapeleka watu kupata radhi za Allah subhana. Maneno ya mwenyewe Allah anathibitisha kwa kusema ulaika, watu hao, lahum, wameshathibitikiwa uqubadari, kuwa na mwisho mwema. Hao ndio watu wa peponi. Ai alaqibatul mahmuda, wana mwisho mzuri wa kushukuriwa, fi daril akhira, katika nyumba ya akhira. Wa hiya aljanna, na nyumba yenyewe ni pepo. Waqad jaa tafsiruha, na imekuja tafsiri ya hii uqubadari fi qawlihi, katika maneno yake Allah. Hii uqubadari Mungu anakusudia nini? Kama hujafahamu anakwambia jannatu adinin. Uqubadari maana yake ni kuingia katika mabustani ya ukazi wa milele. Jannatu adinin ni pepo za ukazi wa milele. Yadkhulunaha, watu wenye sifa hizi ndio watakaoziingia bustani hizo. Waman salaha, na wale waliowema, min abaihim, katika baba zao, wa azwajihim, na wenza wao. Ikiwa azwaj inakusanya sehemu mbili, mke na mume. Kama sifa hizi kazikusanya mke, basi na mumewe akiwa kidogo kajitahidi tahidi, atabebwa na mkewe. Kama sifa hizi anazo baba na mwanawe kajitahidi tahidi, atabebwa na baba yake kupelekwa katika nafasi hiyo ambayo baba atakuwa katika nafasi hiyo. Imekuja kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana katika Suratu Tur, anasema walladhina amanu, wale walioamini, wattabaatuhum dhurriyatuhum, alafu wakafuatwa na watoto wao wakafuatwa na watoto wao biimanin, katika imani. Mwenyezi Mungu anasema alhaqna bihim dhurriyatahum, hao wazazi tutawakutanisha na watoto wao. Kama mzazi amefanya ibada vizuri, kapata pepo ya Firdausi, mtoto kafanya lakini hakufikia kiwango cha Firdausi, lakini ni katika watu wa peponi, basi Mwenyezi Mungu atamnyanyua huyu mtoto ampeleke katika daraja ya baba yake kwa sharafu na fadhila za baba yake kule kujitahidi, anapewa ofa hiyo. Hivyo hivyo mtoto akiwa Firdausi, mzazi yuko chini, atanyanyuliwa kupelekwa pale. Hivyo hivyo mke, hivyo hivyo mume. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atafanya hivyo. Wama alatnahum min amalihim min shay'in, hawa walio katika daraja ya juu hatutawapunguzia na kuwakata chochote ili kipate kuwabeba wale walio chini. Hapana. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kitambeba alichokichuma. Sawa? Hakuna mie huyu mjomba wangu hivyo, huyu alikuwa mke wangu hivyo, huyu alikuwa mume wangu hivyo. Kullu mri'in bima kasabat rahinun. Sawa, yuko hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia jannatu adinin, pepo za ukazi wa milele, yadkhulunaha, Wataziingia pepo hizo. Waman salaha, na wale waliofanya matendo mema, min abaihim, katika baba zao, wa azwajihim, na wenza wao, wa dhurriyatihim, na watoto wao, ay jannatu iqamatin khalida, wataingia katika mabustani ya ukazi wa milele. Yadkhuluha ulaika al-abrar, wataingia hao watu wema. Waman kana saliha, na kila aliyotengenea, min abaihim wa nisaihim wa auladihim, na watoto wao. Kwa nini Mungu anatoa ofa hiyo? Liyaanasu, ili wale wazazi wale au watoto wale, liyaanasu, ili wapate taanis, uchangamfu, furaha, biliqaihim, kwa kukutana nao tena peponi. Anafanya hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wayutimma bihim sururahum, na Mungu anataka kukamilisha kwao furaha zao. Wa in lam yakunu yastahiquna hadhihi almanazila, hata kama hawakuwa wanastahiki manzili hii, lakini Mwenyezi Mungu atatoa ofa kwa niaba ya hawa walio na sifa hizi. Waislamu, kadiri ya uchache wetu tunasoma sisi, hatumsomei mtu mwingine, tunasoma sisi. Hizi sifa tulizozisoma Mungu anakusudia kutusomesha sisi. Kwa hivyo kila mmoja wetu aende akafanye bahthi, yeye maisha yake, yeye hali zake, yeye biashara zake, yeye ibada zake, maisha yake na ahali zake, aziangalie sifa hizi anazo kabla haijafika kesho, na kama hana ampe Mwenyezi Mungu ahadi ya kusema ya Rabbi, nilichelewa sijazifahamu, na kupa ahadi, nipe taufiki ya Allah, mimi nataka niishi katika sifa hizi. Hizi ndio sifa za kuishi nazo, ndio sifa pekee zitakazokufikisha kwa Allah ukiwa salama. Tayib, katika miongoni mwa kheri watakazokutana nazo watu wenye sifa hizi, Allah anasema wal malaikatu, na viumbe malaika watukufu, yadkhuluna alaihim, watakuwa wakiingia katika makazi ya waumini hao peponi, min kulli babin, kupitia kila mlango. Ay wal malaikatu tadkhulu alaihim litahaniati, wanaingia kwenda kuwapa hongera. Hongera sio ile ya kwenda Kiwengwa, Shafahamu watu huenda kupeana hongera Kiwengwa, wenye kulewa wakalewa, wenye kwenda uchi wakenda uchi. Sio hongera hiyo. Hongera hii watu wako peponi, na hiyo ndio itakuwa hongera ya kweli. Shafahamu? Hiyo ndio itakuwa hongera ya kweli. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba. Tayib. Kwa hivyo malaika wataingia kwenda kuwapa hongera min kulli babin min abwabil janna, yaquluna lahum, malaika watawambia watu wa peponi, salamun alaikum bima sabartum, mmesalimika nyinyi, ay sallamtum minal afati, mmesalimika na maafa ya moto wa jahannam kule duniani, bima sabartum, kwa sababu duniani nyinyi mulisubiri, mulivumilia ibada, mulivumilia kuyaepuka maasi. Sio jambo dogo ili neno salamun alaikum, kwa maana Shekhe Muhammad Swabuni anatafsiri salamtum, nyinyi mmesalimika nyinyi, minal afati, na adhabu, walmihani, na mitihani, bisabarikum fi dunia, kwa sababu duniani mulisubiri nyinyi mukayaacha aliyokuwa hayataki Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia inavyosifiwa Kibo Gold, na Namna inavyopambwa Kibo Gold, ukinywa inapita rahini katika mwili wako. Kibo Gold ina afya, Kibo Gold ina mambo yote, lakini wewe ukasema wapumbavu nyie na upumbavu wenu, mimi hamtanipeleka huko. Mwenyezi Mungu ameshaniambia innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijswe min amali shaitani. Alafu akatwambiaje? Fajitanibuhu, epukeni vitu hivyo. Hata ukisikia kule katika TV wana kamari zao wamezibadilisha majina, Tatu Mzuka, zote kamari hizo, umefahamu? Bingo, zote kamari hizo. Innama yuridu shaitanu an yuqia bainakum aladawata walbaghdhaa fil khamri walmaisir. Tunafahamiana? Basi wanapewa hongera, salamun alaikum, amani za Mwenyezi Mungu juu lenu, au mmesalimika nyinyi na adhabu ya Mwenyezi Mungu na moto wake, mmesalimika bima sabartum, bisababi sabrikum, kwa sababu ya kule kusubiri kwenu mukayaacha maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala in taibtum fima madha, kwa hakika mulipata tabu huko duniani. Falaqad istarahtum saa, sasa nyinyi ni watu wa kuenjoy na kustarehe. Wa hadhihi bisharatun lahum bidawami salama, maneno haya ni ishara wanayoashiriwa waumini kwamba wasiwe na hofu tena, wao ni watu wa salama, ni watu wa amani, abadal abidina. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu. Akina nani wanayapata hayo? Dhalika liman, kupata hayo mpaka mtu amuogope Mola wake, atekeleze amri zake, ayaepuke makatazo yake. Hakuna upendeleo huko kwamba huyu ametoka katika royal family. Umefahamu eh? Asikose kazi huyu. Mtu anamleta mwanawe ofisini, anaweza akasema, bwana mkubwa, si unanijua mimi? Nimesikia hapa ziko nafasi za kazi. Asikose kazi huyu, mie naondoka. Na anaondoka kweli, awe vigezo anavyo, awe vigezo hana, kazi atapata. Mipango hii ya kidunia mbele za Mwenyezi Mungu hakuna, illa man ata Allah. Bas tunakwenda zetu eh? Fa ni'ma uqubadari. Mwenyezi Mungu anatoa taarifa kwa maana ya kutoa habari kwamba hii nyumba wanayokwenda ni nyumba bora kabisa mtu kufikia. Fa ni'ma uqubad dar, ay ni'mati hadhihi alaqibatu alhamida aqibatuhum, uzuri ulioje wa mwisho wao ni huu mwisho wao ambao wao wameufikia. Wa hiya aljanna, ni pepo, badalun nar. Anazungumza haya Mwenyezi Mungu, anazungumza na mimi na wewe. Haya ni ya kwetu sisi. Baada ya kuwataja watu wema na sifa zao, anasema mfasiri, walamma dhakara taala ashaba almu'minina awsafa almu'minina tisa aqabahu, amefuatisha hilo bidhikri awsafi lkafirina dhamima. Anazitaja sasa sifa za makafir ambazo ni sifa mbaya. Faqal, sifa ya kwanza anasema walladhina yanqudhuna ahada Allah, makafiri sifa yao hawatekelezi makubaliano yao na Allah, na ikiwa hawatekelezi makubaliano na Allah hawawezi kutekeleza makubaliano makafiri na Waislamu. Ndio maana unaona Wapalestina wanauliwa, ndio maana mahala popote Waislamu wanauliwa, kwa sababu makafiri haitokei na haitatokea kutekeleza mikataba. Angalia, Mtume aliweka mkataba na makafiri wa Maka, Hawakutekeleza. Akenda Madina akaweka mkataba na Mayahudi, hawakutekeleza Mayahudi. Ikafikia Mtume kuwahamisha Mayahudi na wengine kuwaua akina Banu Kainuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu makafiri sio sifa yao kuwa na ahadi wakaitekeleza. Tusidanganywe Waislamu, hakuna mkataba huo. Mkataba wa amani baina ya Waislamu na makafiri hakuna. Kwa sababu gani? Makafiri hawana sifa ya kutekeleza ahadi. Ikiwa hawawezi kutekeleza ahadi wao na muumba wao, wataweza kutekeleza ahadi baina ya sisi na wao? Lakini katuambia Mungu, wadu siku zote wao wanapenda la utudi hinu. Mkijikomba komba kwao, wao wanachukua nafasi. Tunaishi kwa amani, tunapendana, kumbe wao wanapanda yao, wanapanda yao. Mkija mkaamka mnakuta maji ya kutema namna hii. Ndio Waislamu duniani walivyo sasa hivi, maji ya kutema. Hawana tena njia ya kufanya, wawezi kutoka katika hilo shimo walilokwisha kuzama. Shafahamu eh? Lakini sisi tunaishi kwa amani, tuko pamoja, tunapendana, hakuna mapenzi baina ya kafiri na Muislamu. Na Mungu katuambia hivyo maneno ya Ibrahimu alayhi salam, wabada bainana wa bainakumul adawatu walbaghdhau, alafu akamaliziaje? Abada. Uadui na chuki baina ya waumini na makafiri ni abada. Utamalizika lini? Hata tuuminu billahi wahda. Sawa. Sasa wewe danganywa, nenda ukagonge glasi na kafiri. Umefahamu? Walladhina yankudhuna ahda Allah, wale wanaotengua makubaliano na ahadi walizokubaliana na Allah, min ba'di mithaqihi, baada ya kuwa walishakubaliana naye na kufungamana naye. Ay yankudhuna uhudahum ba'da ma wathaqu au wathaqu ala anfusihim lillah an ya'malu bima ahida ilaihim, watafanyia kazi yale ambayo Mwenyezi Mungu amekubaliana nao, min taatihi wal imani bihi, na hawalitekelezi hilo. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi, na vile vile wao hawaungi kile ambacho Allah amekiamrisha kiungwe, anyusala. Tofauti na sifa za Waislamu. Hizi sifa ni sifa za makafiri. Anaweza akawa Muislamu anazo hizo. Wayufsiduna fil ardi, lakini wanafanya fisadi. Fisadi kuacha sheria za Mwenyezi Mungu, fisadi kuacha kitabu cha Mwenyezi Mungu, fisadi kutokutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio fisadi ya kweli. Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara anasema, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, kuna watu wakisema maneno yao hapa duniani utayaona mazuri, hakuna mtu mwema kama huyu, hakuna mcha Mungu kama huyu, hakuna mkweli kama huyu. Wayushhidu Allaha ala ma fi qalbihi, alafu anamweka shahidi Mungu. Haya ninayosema Mungu shahidi, Mungu anajua, Mungu Lakini Allah anasema wa huwa aladul khisam, hakuna adui mbaya kuliko huyo. Ushahidi au dalili, wa idha tawalla saa fil ardhi liyufsida fiha, anatembea huku na kule kufanya fisadi. Ukimuona mchana yuko msikitini, likizama jua hakuna fisadi kuliko yeye. Kavunja kisima cha huyu, kavunja bango la huyu, kaharibu nyumba ya huyu, kachoma nyumba ya huyu. Lakini mchana pengine ndo muadhini hivyo, ushafahamu eh? Pengine ndo muadhini bwana, lakini subhanallah, anasema hivyo liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wannasla, anaharibu mashamba na wanyama. Wallahu la yuhibbu alfasad. Sasa tatizo liko wapi? Wa idha qila lahu ittaqillaha, bwana mkubwa we uko uliko muogope Mungu, japokuwa si hatukuoni, Mungu anakuona. Ittaqillaha, akhadhatuhu alizzatu Bil ithmi, ile nafasi yake anakuchukulia, kumbe wewe huna adabu, unachezea bakora. Umefahamu? Kwa sababu ya ile nafasi alionayo. Fisadi hiyo itawapeleka motoni watu wanafanya fisadi. Mwenyezi Mungu anawaelezea watu wenye sifa hizi kwa kusema ulaika lahumul la'natu, watu hao wameshathibitikiwa na laana za Mwenyezi Mungu, na laana ni kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wenye sifa hizi hawapati rehma za Mwenyezi Mungu. Watu gani? Alladhina yankudhuna ahada Allah. Watu gani? Alladhina yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Watu gani? Alladhina yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'na. Watu hao wameshafukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, wako mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, wameshathibitikiwa na laana za Mwenyezi Mungu. Sio hilo tu, wala hum suu dari, kinyume na wale waumini hawa mwisho wao mbaya, wanakwenda motoni. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama walahum adhabu lhariqi. Hawa wanakwenda motoni wenye sifa hizi. Walahum suu dar, ay lahum ma yasuuhum fi dari lakhira wa huwa adhabu jahannam ala aksi lmuttaqina, wako kinyume na wale wenye kuishi na takwa ya Mwenyezi Mungu. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdiru. Mwenyezi Mungu anasema kuna watu wanadhani mtu anapokuwa ana mapato, ana neema, hata kama mtu mwenyewe hatekelezi twaa za Mwenyezi Mungu, hudhani ndio anapendwa na Mwenyezi Mungu. Na yule ambaye anatekeleza twaa akayaepuka maasi, Mungu akimtihani ikawa mlo wake mmoja, wakadhani kwamba yule hapendwi na Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa fatwa, anasema Allahu yabsutu rizqa, Mungu hukunjua riziki liman yashau, kwa anayetaka kumkunjulia riziki. Imtihana, Mungu anaweza akamtihani kumpa riziki hata jitu aswi, lakini wayaqdiru, na Mungu anaweza akamfanyia takdir katika riziki, mapato yakawa magumu, si kwa sababu Mungu anamchukia huyo, bali vile vile ibtilaan, imtihanan, atasubiri. Wala nabuluwannakum, si ndio anasema hivyo Mwenyezi Mungu eh? Wala nabuluwannakum bishaiin, mpaka mwisho wa aya, wanaqsin minal amwali. Mtu anaweza akawa hali yake duni katika mtizamo wa kimaisha, lakini anaweza akawa huyo ndiyo mpenzi wa Allah. Na lau ingelikuwa kule kupata mapato tele ndio kupendwa na Mungu, basi mtume hali yake haikuwa hivyo, hata akafika kukopa. Enda kukopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anaondoka, hakuacha chochote katika familia yake ya kusema kwamba jamani, wanangu, angalau mwaka huu nikiondoka hichi kiakiba kitakusaidieni. Hakuacha hivyo. Pamoja wanatuambia watu wa sira, warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban, milima ilimbembeleza Bwana Mtume, maisha yako yawe mepesi, siye tuko tayari kugeuka majabali ili upate kutumia, tugeuke dhahabu upate kutumia. Mtume akasema sikuja kutangaza utajiri Mimi nimekuja kutangaza la ilaha illa Allah. Tumefahamiana? Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdiru. Wafarihu, kuna watu wamefurahi, wamefurahi watu Bilhayati dunia, kwa maisha ya ulimwengu. Mungu kawakunjulia, pengine kawapa madaraka, pengine kawapa neema, watu wamefurahi, wanaona kama wameshamaliza kazi. Anasema hivyo Allah, ai wafariha haulai lmushrikuna binaimi dunia, fariha asharin, fariha ile ya batil, furaha asiyoipenda Mungu Wa huwa ikhbarun, maelezo haya Mungu anatoa taarifa, fi dhimnihi dhammun, lakini katika muambatanisho wake kuna maana ya kulaumiwa, wa tasfihun, na kuonekana kwamba watu wanaoshangilia maisha ya dunia ni watu wapumbavu. Shamwona Ukimwona mtu ana furaha mpaka anapanda keri yuko uchi mjue huyo mpumbavu, hana akili, safihun, mpumbavu, hajui maskini. Na wakati mwingine mtu hata nguo hana, yuko ndani ya keri. Ukimuuliza vipi, ninafurahi mie Yanga imeshinda. Kwani wewe hamjafungwa nyie goli 4 huko nyuma? Umefahamu eh? Haiwi hivyo. Wafarihu bilhayati dunia, wamefurahi kwa uhai wa ulimwengu masikini eh? Wamal hayatu dunia, lakini aliyeumba dunia na starehe za dunia anatuzungumzia kupitia kitabu kitukufu cha Qur'ani. Haukuwa uhai wa ulimwengu fil akhirati, kulinganisha na maisha ya huko akhira tunakokwenda, illa mataun, isipokuwa ni starehe chache. Mataun si imekuja kwa nakira hiyo kwa dhumateni Ni starehe chache mno kabisa, ai qalilun wa shay'un haqirun, na kitu duni sana, binadhari ila al-akhirah, ukiangalia na kulinganisha na maisha ya huko tunakokwenda. Hapa sio mahala pa kufurahi hivyo. Shukuru Mungu ukipata chochote alhamdulillah. Sio maana yake usicheke, cheka kidogo, ushafahamu eh? Lakini si pa kupanda keri kwa magoli 5 ya msimu huu, na sie tushakupigeni 6. Ushafahamu eh? Umefahamu bwana? Tayib, wayaqulu alladhina kafaru, makafiri katika kuikataa haki wameendelea kusema mpaka leo, laula unzila alaihi ayatun min rabbihi, kama Muhammadi ni mtume wa haki. Kuna Isa alipita, alikuja na miujiza akahoisha waliokufa. Kuna Musa alikuja na miujiza, alikuja na fimbo ikageuka nyoka. Kuna Shuaibu alikuja na miujiza, ngamia alitoka katika jabali. Kama huyu Muhammadi ni mtume kweli, laula unzila alaihi ayatun min rabbi, hala unzila alaihi, kwa nini na yeye asiteremshiwe? Makafiri wanadai madai hayo eh? Qul, anaambiwa mtume awajibu, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yudhillu man yashau, humwacha kupotea anayetaka kupotea. Hana ulazima wa kuleta miujiza kumlazimisha mtu lazima akubali kwa nguvu. Yudhillu man yashau, kashaleta kitabu, kashaleta mitume, ana khiari yake mtu anayetaka kupotea Mungu anamwachia. Yudhillu man yashau, anamuacha kupotea anayetaka kupotea. Wayahdi ilaihi man anab, na anamuelekeza kwake yeye Allah yule mwenye kurejea kwa Allah, kutaka radhi za Allah, Mwenyezi Mungu na yeye anamvuta. Kuna hadithi al-Qudsi anasema, wewe ukienda kwa Mungu kwa hivi, Mwenyezi Mungu anakuja kwa hivi. Wewe ukienda kwa Mwenyezi Mungu kwa hatua, Mwenyezi Mungu yeye anakuja anakukimbilia. Sawa eh? Yani kila unavyozidi kufanya ibada na Mungu ndivyo anavyozidi kusogea kuwa karibu yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu humpa hidaya nani? Yahadi ilaihi, anampa njia ya kuelekea kwa Allah, man anaba, yule ambaye mwenyewe amerejea kwa Allah subhana, kule alikoteleza, hapana, huku siko, narudi mimi. Nilizungumza na rafiki zangu wa Mchangani pale wakati tunakuja darasani, niliwaambia tumefanya mengi, turudi kwa Allah, Niliwaambia wenzangu akina Maamani, unajua mimi nimelelewa hapa hapa Mchangani, si unajua hapo katika kuuza mapira. Mimi mtoto wa Mchangani hivyo, japo nakaa kwa Rara. Umefahamu eh? Mchangani wote wananijua. Basi nawaambia wenzangu pale, unajua tumefanya mengi, namwambia rafiki yangu Maamani, tumefanya mengi, tukirudi kwa Allah, Allah atatukubali, Allah atatusamehe. Tumwambie tumekukosea Allah, tumefanya yasiyostahiki kufanya, lakini tunajuta ya Rabbi, tunarudi kwako Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Wa qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adhunuba jamia. Tumalizie eh? Tayib. Qul inna Allaha yudhillu man yasha, wambie Mwenyezi Mungu humwacha kupotea aliyetamani mwenyewe apotee. Wayahdi ilaihi, na anamuongoza kuelekea kwa Allah. Nani? Man anaba, yule aliyeamua kurudi kwa Allah, na Mungu anamuongoza, pita njia hii utafika kwangu salama, usikate tamaa. Tumefahamiana eh? Alladhina amanu watatumainnu qulubuhum bidhikrillah. Hao ndio wenye sifa ya anabu hao eh? Watu gani? Alladhina amanu, wale walioamini imani ya kweli, watatumainu qulubuhum, na huwa zinapata utulivu nyoyo zao, bidhikrillah, kwa maneno ya Allah kama Qur'ani, wanapata utulivu kwa dhikri, tasbihi, tahlili, tamjidi, tahmidi, wao ndio wanapata utulivu, yani hutulia anapotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio akina anaba hawa, alladhina amanu watatumainu qulubuhum bidhikrillah. Hawa wanatulia katika dhikri ya Allah, wanapata utulivu. Wakirudi nyumbani, ananyanyua msahafu wake anasoma. Akisha kuswali swala ya subhi, analeta dhikri zake mpaka jua linachomoka, anamswalia Mtume. Hao ala bidhikrillahi tatmainnul qulub. Kumbukeni, zindukeni kwamba kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu nyoyo huwa zinapata utulivu. Alladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini wakaishi wakifanya matendo mema, Mwenyezi Mungu anatoa hongera. Mnaita kongoli, mnaita nini? Ehe, alladhina amanu wa amilu salihati, Mungu anasema tuba lahum, hongera yao. Alladhina amanu wa amilu salihati, Mungu anasema tuba lahum wa husnu, na wana mwisho mzuri. Allahumma ja'alna minhum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minhum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minhum birahmatika ya arhamar rahimin. Waghfir lana dhunubana wa israfana fima madha ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.